Imekuwa ni tajamala kwa makadara yake jalia kuwa hapa Buguruni Sheli, wanapaita kwa Kapelo, jina limekuwa likinitoka zaidi. Nipo hapa kuzungumza, nipo na Seifu hapa ni Buguruni Sheli kama nilivyokujuza hapo awali. Kubwa hasa tunafahamu tunaelekea kwenye mchezo wa hapo kesho ambapo timu yetu ya taifa, Taifa Stars, itashuka katika dimba la Benjamin Mkapa kupapatuana na Ethiopia kuwania kufuzu michuano ya AFCON 2025. Lakini huko Msimbazi tunavyozungumza nawe ni kuwa Jean Charles Ahoua ndiye mchezaji bora wa mwezi. Lakini kwenye mechi ya kirafiki tulimuona yule ambaye tulizungumza na Seifu hapa Buguruni kuwa kuna mambo mengi ameyafanya yameleta sintofahamu katika Simba Sports. Yote hayo utayasikia ukiwa nasi sako kwa bako, utapata kusikia mengi mazuri. Kubwa nalo kusii tu unapaswa kurambaza nasi katika kila kona ya mtandao wa kijamii. Instagram unapatikana kwa jina la Wisport_TV, YouTube utatupata kwa jina la Wispoti TV, TikTok pia kwa jina hilo hilo la Wispoti TV. Seif Simba, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Uko vizuri shekhe?
Mi bwana Buheri kila siku anasema mi kubwa ni kunenepa. Kila ukija msemo wangu ni huo huo, mimi nanenepa.
Unanenepa.
Kwa maana sasa mambo yamebadilika.
Bana, kwenye zile mechi mbili za ligi kuu soka Tanzania bara na hata hii ya tatu ya kirafiki ambayo ipo nje na zile 30 za ligi kuu soka Tanzania bara, japata wasawa kuzungumza Simba yako unaionaje? Mechi mbili, goli 7, alama 6 kibindoni, lakini sare kwa mechi ya kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman.
Kuna siku niliwahi kukuambia kadiri utakapokuwa unakuja ndio utakuwa unakuja kuisifu Simba. Unajua kuna muda hata wewe watakuwa na mashaka na wewe, kwa sababu kila ukija utakuwa unaoji, alafu sisi tunajibu mazuri tu ya Simba. Kwa mfano kama una kumbukumbu, niliwahi kumzungumzia Ahoua hapa, na hata kuna nyakati ulikuja ukanambia juu ya Ahoua, nikakwambia bado watu wanatakiwa kuwa na subira ndogo. Nilikuwa naangalia televisheni moja Ufaransa inamzungumzia Ahoua.
Faransa
Yaani ni siku mbili kutoka leo au tatu kama sikosei, kuna televisheni Ufaransa inamzungumzia Ahoua. Kama kuna mtu atasikia atabisha akatafute, nadhani itakuwemo hata katika mitandao ya kijamii. Sasa wachezaji wa timu ambao baadhi ya televisheni kubwa zinaanza kukaa na kuwazungumzia, yaani mimi nakosaje nafasi ya kuzungumza? Hiyo jambo moja. Jambo la pili, tumetazama mechi mbili za Simba. Na kitu ambacho nakuja kukiona kwa mashabiki wa kawaida, tujiandae timu kuitwa mbovu, kwa sababu Fountain Gate imeitwa mbovu na Tabora imeitwa mbovu. Lakini Fountain Gate walipocheza mechi na Namungo wakashinda mbili, watu wakasema hapana, mechi ile kuna wachezaji walikosekana. Hali inapokwenda kwa sasa, namna Simba hii tulionayo, naendelea kukwambia nyinyi mtaonekana wabaya kwa sababu mtaioji Simba katika ubora, na Yanga wana tabia ya nongwa, mkionekana mnaioji Simba katika ubora hawataki. Hata baadhi ya televisheni zimeanza kuzungumzia Simba. Mimi sidhani kama hapa wiki yote hii ulisikia Yanga inazungumzwa katika medani gani? Katika sekta gani?
imezungumzwa kwa sababu nayo pia ilikuwa ina mechi kwenye mwezi huo huo wa 8 dhidi ya Kagera Sugar.
Ndio. Si ndio unawazungumza kwa maana ya mechi? Umezungumza kwa maana ya kiwango. Yaani Yanga na Kagera, kama nitakuwa sikusahau, kuna muda position waliongoza Kagera. Na ni jambo baya sana. Unajua katika mpira wetu wa Kiafrika, sijui huko duniani, tunasema msingi ni matokeo kwa sababu huwa tunahitaji. Lakini msingi imara ni position na matokeo. Yanga hapa katikati ameitwa bora sana kwa maana katika baadhi ya mechi alikuwa anakupa vitu viwili. Anakupa matokeo, anakupa na umiliki wa mpira. Yupo mchambuzi mmoja nilimsikia hapa katikati, na ndio maana hata mimi nilishangazwa kufungwa na Yanga katika mechi ya Ngao. Nilishangazwa. Yuko mchambuzi mmoja alitia shaka, alichukua mechi tano za Yanga, akauzungumzia ubora ule ule wa mechi tano. Sijui nitakuwa naeleweka. Tumecheza mechi ya kwanza tukawa bora, hatukuchoka. Tukapewa mechi ya pili tukawa bora, hatukuchoka. Tukapewa mechi ya tatu tukawa bora. Yaani nini tunatumia? Ni mazoezi gani? Mbona kanuni halisi ya mwanadamu inakataa? Moja, ili upate kuwa bora katika mechi zote, maana yake ni lazima uwe na wachezaji watakaokupa ubora mechi zote. Kwanza age. Kwanza age. Yanga wana wachezaji wengi vibabu. Yaani vinawezaje kuwa bora katika mechi tano? Kwa maana age sasa inawagomea. Baada ya huyu mwandishi sijui mchambuzi kutoa shaka yake, tunakwenda kuiona mechi ambayo nadhani waliogopa kufanya hao wanayofanya. Ule ubora ukaanza kupungua, walipata matokeo tu.
Lakini mechi ya Kagera na Yanga huwezi kuzungumza kwa sababu mtu mgeni akija alikuwa anajua Kagera ndio Yanga na Yanga ndio Kagera. Wachezaji wa Kagera wako huru, wanamiliki mpira katika zoni mwanzo ya golikipa kuelekea katika zoni ya adui. Yani ni watu wamejitengeneza kwa tunaocheza nao ni kama timu ya kawaida, wanafikika, wakafanya matukio yote. Walichokosa tactically kwenda kufanya maamuzi ya mwisho kwa sababu Yanga walikuwa na wachezaji bora kuliko wao. Kwa hiyo huwezi kuizungumza Yanga katika mwezi huu hata ungewapa mechi 10, kwa sababu kuna timu imeonyesha kiwango ambacho wao kwa sasa hawana. Nazungumzia Simba Sports Club.
Lakini kwenye mazungumzo yako katikati ya mazungumzo umeutaja ubora wa Young Africans. Hivyo unaufahamu kuwa licha ya kuwa wamecheza na Kagera Sugar, ila ubora wa Young Africans ndio umeamua matokeo ya ile mechi yawe vile.
Mimi kwanza naamini katika mpira wa Tanzania hakuna mwaka ambao Simba and Yanga eti hawa watu wasiwe bora. Hapana. Kwa maana hata wachezaji bora katika ligi yetu wanachezea timu hizo huwa wanachukuliwa. Isipokuwa kinachotokea, Simba anaweza kuwa bora zaidi ya Yanga au Yanga akawa bora zaidi, lakini wote huwa wanakuwa bora. Kwa mfano leo unanioji, nazungumzia Simba ya leo. Simba ya leo ni Simba bora, pengine haitotokea miaka 15 ijayo, kwa sababu tukichukua Simba iliyochukua ukombe miaka 4 mfululizo, ulikuwa unaitamka Simba ya wachezaji bora wenye kuhesabika. Alikuwa huyu Clatous Chota Chama ambaye zilipendwa, umenielewa vizuri. Walikuwa kina Luis Jose Miquissone, walikuwa kina Flaga Velaila, tulikuja tukapata hiyo akina James Kotei na wengine. Ilikuwa ni kweli unaitazama Simba, lakini kuna muda katika benchi la Simba hakukushawishi na wachezaji watatu ambao wanaweza kuja kufanana viwango na waliokuweko. Lakini Simba ya leo, hebu tuseme haki kabisa. Unaposema eneo la kiungo mkabaji, unamzungumza Ngoma, unakwenda kumzungumza Okejepha, unakwenda kumzungumza huyu kijana Mzamiru Yassin. Yaani wewe tufanye umeamka tu usiku umejisahau. Yoyote utakayempa jezi anacheza. Watakuofa vitu tofauti tu, lakini wanakaribiana viwango. Ukija kwenye beki namba 5 na namba 4, kuna kina Kazi wamekaa pembeni, wana viwango vya kutosha. Kuna huyu Chauma, sijui mnamuita nani? Utane bwana majina bwana, kwenye majina ndio wewe unanisaidia. Siwezi mimi kukumbuka yote, manake kuna raha nyingine unasahau karabu. Kuna huyu Hamza mtoto anaitwa sijui, kuna Shemalon Fondo. Yaani kila namba moja ina watu ambao anakuofa zaidi alokuwa nje. Ukiangalia mechi ya juzi Al Hilal Amdun na Simba, yani ulikuwa Hamza kama unamsahau, lakini ukikumbuka mechi zilizopita unasema naye yani aingie. Sasa Simba hii inaweza isitokee miaka 10. Ni Simba inaenda kuchukua Federation ya Kafu, ni Simba inakuja kuchukua ligi na vikombe vingine. Tumekosa kikombe kimoja tu ambacho tukiwa nacho sisi kinaitwa so kikombe, wakiwa nacho Yanga kikombe ngao. Hicho tutakuwa tumekikosa. Lakini vilivyobaki hatuwezi kuacha kuchukua kwa sababu kanuni ya kuacha kombe ni mbili. Yanga atufunge mechi zote, jambo ambalo ni miujiza, haiwezi kutokea hata kwa bahati mbaya. Labda Yesu awe namba 9.
Kwa isivyo bahati msimu jana iliwezekana.
Yesu labda awe namba 9. Unazungumza wachezaji wengine hawa. Mwaka jana nani alijadiliwa kutoka huko duniani? Mwaka jana ni nani kama Ahoua, yani Ufaransa wamekaa wanajadili nani? Mwaka jana nani kama Fernandes fundi wa mpira? Mwaka jana nani kama Ateba?
Lakini haukuwa nao hao watu.
Wapi?
Haukuwa
Ndio maana nasema wako leo, na ndio maana Simba hii nimeipa ubora tofauti hata na Simba zilizopita kabla ya kufanya. Kwa nini? Sasa nirudi hapa. Mwanzo nilisema nidhamu kubwa ya hii Simba ambayo naiona ilikosekana muda mrefu. Wakati tunawachukua kina Flaha kuwaleta katika mpira, Flaha alitufundisha namba 6 inavyokaba. Alitufundisha. Kina Inongo alikuja kutufundisha mabeki wanavyojituma. Hawa watu wamejifunza mara tatu za tulichojifunza kwa hawa watu wengine. Yaani Simba hii namna inavyomiliki mpira na kupokonya, namna inavyomwataki adui. Nimesema hivi, kila timu itaitwa mbovu. Imeitwa mbovu Tabora, ndio hata Yanga itakuja kuitwa so Yanga ile hii mbovu.
Simba. Kwa tutarajie mwezi wa 10 tarehe 19
Goli 2 wameshinda wao. Goli 2 mwezi wa 10.
wakiwafunga nyie.
Wameshinda wao, kwa maana saizi huu muda mfupi watu wanajuana wakae wapi. Hivi kuchukua 4 Fountain Gate sio jambo la kawaida.
Lakini ulizungumza kwenye ngao kuwa zikiwa tatu chini ya tatu ushindi mnawachia Young Africans, lakini hamkupata hata moja. Young Africans wakaondoka na moja fainali, wakampiga mtu 4, ubao wanao nyumbani kwao.
Ndio mwanadamu anaruhusiwa kutabiri, sio dhambi.
Ako hiyo hii.
Yaani usipige ramli, kutabiri sio dhambi. Nilikuwa natabiri, sasa nazungumza nilichokiona. Sababu ilikuwa lazima niseme Simba inashinda kwa quality ya wachezaji walionao. Tuliporudi katika uwanja, Yanga wakaenda kutafsiri kwa kukaa pamoja. Sasa Simba si inaenda kukaa pamoja? Napata shaka gani nyingine? Maana yake mwanzo nilipiga ramli. Yaani naangalia ubora wa wachezaji wa Simba nikawafuatilia moja moja nikasema hapana, hawa hawatoki. Tulipokuja katika uwanja, na ni kweli ilikuwa hawatoki, ni ugeni, kwa sababu kama unakumbuka dakika 15 za mwanzo mwalimu alitamani kuchukua jezi akazuie kwa sababu watoto walikuwa wanakuja. Maelewano sasa, nani anaishi wapi na nani anafanya vipi. Kupatikana hizi 3 na 4 ni kutokana na kuanza kuelewana. Ni sehemu gani tukifika tutapiga. Kwa mfano hii mechi ya juzi tunafunga 4, nadhani goli la kwanza assist alitoa fundi wa mpira ambaye Manchester nasikia wanamuulizia, ila hii siri. Hii siri Manchester hii na anacheza Ahoua na Fernandes, na nasikia aliassist kumpa barua, kama nitakuwa sikosei. Kama unatazama mguu wake uliona kichwa cha barua. Yaani akuassist kuwa na butua mpira kama wanavyofanya Yanga, kwa sababu kuna jitu refu litapaa kupiga. Huu mpira anaupeleka katika kichwa cha barua na likafanyika hilo. Ndio Simba sasa ipo. Vuta picha, alafu waandishi washaanza kuzungumzia kwamba jamaa, kwa nini mechi 5 zote wanakuwa bora, maana watakuwa waoga. 2 kashinda yeye Yanga tarehe 19 mwezi wa 10. Kashinda yeye.
Sawa. Turudi pale kwenye eneo la mlinda lango la Simba Sports. Kwenye mechi ya kirafiki tumemuona Aishi Salim Manula Tanzania 1 akiwa golini na save alizozifanya ni kama zimewarudisha wana Simba kwa Manula na kuona kuwa bado ubora upo kwa Aishi Salim Manula. Unazungumziaje katika eneo hilo ambalo hivi sasa mtawala wa eneo hilo ni Musa Pimpin Kamara ambaye anazungumzwa kwa vingi ambavyo wengi wanaona kama vimemisi kutoka kwa Aishi Salim Manula na wanampa nafasi ya kuwa mlinda mlango namba 1 wa kikosi cha Simba Sports. Wameshasahau hata yale ambayo Ayub Lakledi aliyafanya pindi alipokuwa ni namba 1 katika eneo hilo ambalo hivi sasa tunalizungumzia.
Mwanzo nilitoka kusema, pengine nilitoa mfano wa viungo na watu wengine. Yaani Simba imeimarika kuwa na watu bora katika kila sekta. Na wamesajili kwa sababu wanafahamu wanachokitaka. Nirudi kwa Aishi, nadhani kuna siku nilimzungumzia hapa. Aishi Manula sijawahi kusema ni kipa mbaya. Kwanza asithubutu katika mpira, huwa anatoa heshima ya mpira. Aishi Manula ni kipa mzuri kweli. Aishi Manula muda ulikuwa unamkataa Simba kulingana na matukio. Aishi Manula alishutumiwa na hilo tukio na akashindwa kuhendo muda, akaingia katika mgogoro na klabu. Kurudi Aishi Manula kuonyesha kiwango kile ambacho alikionyesha hakilazimishi kumfanya Kamara asiwe kipa namba 1. Ila kinamlazimisha Manula kutuonyesha mimi naweza kukaa golini nikamuondoa Kamara. Yaani matukio hayatulazimishi tusimfanye Kamara kuwa namba 1. Lakini angalia faida sasa ambayo inakuja. Kamara naye akitazama ile mechi anasema Aishi yuko on fire, yani muda wowote nikizubaa anakuja kuchukua namba. Yeye akionyesha ubora mara mbili manake analisalimisha goli la Simba. Ndio tunakwenda Simba ambayo tunaweza kuwa unbeaten hata wa makombe 10. Tunaweza kuwa unbeaten hata wa makombe 10.
Yaani msifungwe.
Si tayari mabeki hao wananyang'anyana namba na wanafanya kwa kiwango cha kutosha. Kamara naye anamwambia Manula usije, na Manula akipewa anamwambia Kamara anataka kuja. Lakini kuna golikipa mwingine Ayubu, unamkumbuka? Bado hatujaachana naye, yani yupo na akija anasema na mimi nipisheni, yani unafungaje goli la Simba?
Sipate nafasi hapa.
Sasa rudi kwa wenzetu, kwa mfano kimeumia kile kimbilikimo. Yani kile kimbilikimo kimeumia, unamweka nani?
Wana mbilikimo pale. Mimi najua kuna Djigui Diarra pale.
Yani ni vile lile taifa halina kipa mwingine kutoka taifa lolote zaidi yake yeye, kwa sababu alikuwa anacheza alikuwa Uganda. Yani huwezi kuwa na kipa anachezea hata Indonesia ukamweka mbilikimo golini. Yaani dunia inakataa. Hebu wewe tutoke kama sio wenzetu, kwa sababu sisi tunajua hawa wana mambo mengi. Hebu nitajie vikipa vingine mbilikimo duniani viko wapi? Sasa ukiwa na kipa mbilikimo tu peke yake, alafu wengine wanaomfuata ndo wale kina Msheri brother. Tuzungumze tu mpira. Ukitoka Msheri unakuja nani kipa namba 3 wa Yanga?
Anaitwa yupo ametokea Ihefu msimu uliopita yupo.
Unamfikiria hawana kabisa. Umeona? Ungemjua na jina.
Jina Khomeini bwana. Khomeini.
Mpaka utafute maana yake.
Inaweza likaponyoka.
Ndio nini maana yangu kusema hivyo? Hawa wawili huwezi kuwaamini.
Yaani hawa wawili huwezi kuamini.
Khomeini Msheli haumwamini?
Huwezi, si kweli. Yaani hawa utawaweka kwa sababu fulani ameumia, maana si kumuamini. Yaani unamuweka kwa sababu sina cha kufanya, una gari mbili, kuna moja mbovu, moja imekufa kabisa, utachukua mbovu ikusogeze, alau kukupunguzia safari, lakini haikuwa lengo. Sasa ukija kwa Simba unakuta watatu. Makipa hawa wote watatu unawaona Simba. Yaani hakuna kipa wa kimasiala masiala, ni makipa bora, ni makipa wana viwango, wana kila kitu.
Na bado kuna Hussein Abel hujamsema.
Yaani sijamzungumza na huyu mwingine nani, Ali Salim. Yaani sasa unakuta tuna timu ambayo tumeweka tukikabiliana na matukio yoyote ambayo yatatupitia mbele. Majeruhi tuko sawa, homa tutakuwa sawa, ukapewa red card tutakuwa sawa. Kwa hiyo Aishi Salim Manula kwa sasa anatakiwa kufanya ushawishi utakaomsababisha Kamara atoke ampishe. Lakini Kamara naye kwa kiwango alichoonyesha Aishi bado haijatushawishi sisi kumuondoa Kamara golini. Yote kwa yote nasema Aishi ni kipa mkubwa. Aishi ameiheshimisha Simba katika ukipa. Haya mengine ni matukio yanatokea, kwa sababu kuna siku nilisema mpira unaishi katika dunia mbili. Moja ya kawaida ni hii tunaojiana mimi na wewe, ni hiyo tunatoa maoni baada ya kuwaona wale. Lakini dunia ya pili ni mchezaji mwenyewe kubaki katika hiyo dunia ya mpira, kuheshimu mpira, kuachana na hawa wanawake wasio na maana, kuvishana vishana mafulana haya, si umenielewa? Usiende huko, najua utapeleka akili huko. Ukazingatia mazoezi, ukawa unajitunza. Hiyo ndo dunia yenyewe ya mpira. Alafu ukaenda kutuofa katika uwanja. Na ndio maana katika mpira, kwa mfano mchezaji anayepanda ghafla, vipi ukimpa big match unamuonaje? Anaweza kuweweseka kwa maana amekuja katika dunia mpya kwake. Sasa katika ulimwengu wa mpira kuwa na wachezaji wengi ambao wanafanana viwango, ubora wake ndo huo. Ndio maana unamuona Manula siku ile pengine zingeingia goli 3 golini, otherwise 4. Yeye ndo amefunga ikawa 1-1. Yaani ukizungumza 1-1 ya Simba unamzungumza Manula katika ubora akiwa kwenye goli. Sasa hii 1-1 angeendelea Manula, manake bwa mdogo ile alistukizwa, mpigaji ana akili nyingi, aligundua ukipa bado mdogo, Oseni bado mdogo, anahitajika ajifunze. Ila nina hakika mimi, wewe vuta picha unamweka Aishi pale, hata kile kimbili kimo cha Yanga ukifungi. Ndio Yanga hawana kipa bwana shehe.